Top trending story ni kwamba sasa hivi bwana Diamond kwa ngoma yake ya Komasava, bwana, Uso kwa Uso imemkutanisha na mchezaji maarufu duniani Cristiano Ronaldo. Na hii picha unayoiona bwana, sio utani, sio masiara, wala sio picha ya kueditiwa bwana, ni picha halisi kabisa. Yani kama uliweza kumwona Diamond akiwa na Jason Derulo, basi usishangae sasa hivi kumwona Diamond yuko na Cristiano Ronaldo, na ngoma ya Komasava ndo ngoma ambayo pia Cristiano Ronaldo pia ameonekana kuvutiwa na kuweza kupendezewa na ngoma kama hiyo. Sio masiara, lakini mchizi bwana anajua na mchizi kapiga hatua. Hili ni lazima tulikubali tu, tuache unafiki, acha mshikaji aendelee kuendelea kupiga hatua zaidi na zaidi. Na almost bwana, katika jambo pia ambalo limeweza kushangaza, ikiwa ni kama part 2 ya hiki ambacho nakizungumzia, ni kuhusiana pia na aina ya staili ya picha. Watu bwana, kuna wengine wameweza kuitafsiri negative wakiamini kwamba labda pengine ni saini za Freemason, lakini nafikiri unaweza kawa ni mchongo fulani, ila mimi sitaki kuamini kwamba eti the way ambavyo wameweza kupiga picha kwamba eti ndo staili ama pia ni kiwakilishi cha kuwa wao ni mafreemason. Lakini bwana, what's hip hop ni kwamba mchongo ndo upo kama hivyo, yani kubali ukatae, lakini mchizi kwa ngoma ya Komasava ameweza kufanya makubwa na amepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio aliweza kuyapata ni kukutana na baadhi ya watu na mastaa tofauti tofauti ndani ya muda mfupi. Mchizi bwana kakutana na mastaa wengi sana ndani ya muda mfupi. Ameweza kukutana pia na Paul Pogba. Nafikiri ni jambo ambalo pia hata watu wengi waliweza kushangazwa, lakini imeweza kuonekana ni jambo la kawaida kwa mchizi kukutana face to face wakiwa pamoja na mchezaji mkubwa mwenye historia yake katika soka la Ufaransa ambaye ni Paul Pogba, lakini hatimaye pia amekutana na gwiji wa mpira Cristiano Ronaldo, yani the great goat of the world katika soka la dunia. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment. Noma sana.